Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwa umuhimu wa malezi ya mtoto katika dini ya Kiislamu hasa na kwa ubinadamu ama, channel uipendayo ya Alhuda TV marahini Ramadhani ya marahini imekuletea vipindi kupitia mimi Sheikh Izzuddin kuzungumzia malezi, haki za mtoto katika Uislamu. Usikose ili ujue vipi Uislamu ulikuwa na hamu na huyu mtoto kabla hajazaliwa, kabla wewe baba na mama hamujawa baba na mama, kwa ajili ya maslahi ya mtoto mkaekewa rules na njia gani muzifuate ili mumtengeze huyu mtoto. Kadhalika mtoto anapokuwa kwenye mimba haki gani amewekewa? Kadhalika mtoto akizaliwa ana haki gani amewekewa? Kadhalika kumpa jina si kwa kujifurahisha wewe, ni kwa kutunga maslahi ya mtoto. Usije ukampa jina alafu akiwa mkubwa anaona haya kulitaja mbele za watu, anaona aibu kulizungumza mbele za watu, kwa maana jina halina tarehe nzuri, halina history nzuri, halina heshima, halina kitu chochote, halina backup yoyote ambayo kwamba ni nzuri yafurahikiwa. Kadhalika ni mambo gani ambayo kwamba yatakiwa tufanye kwa maslahi ya huyu mtoto. Uislamu wetu umetuhimiza usikose kutazama Alhuda TV katika kipindi hichi cha Ramadhani. Kila siku wamekutengea mada maalumu ambayo kwamba imepewa unwani haki ya mtoto katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla. Mimi nitaangalia, je wewe?